Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyote karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 8 of Ramadan, mashallah. So kwanza kabisa leo tulianza kwa kufanya juice na leo tulifanya pineapple juice. So tulianza kukatakata pineapple zetu yani into small pieces ili tuweze kuisaidia blender letu kazi. Yani inamaanisha blender lisipate ugumu wa kusaga matunda. So unakatakata matunda yako into smaller pieces, unaongezea na maji, kisha una blend. So mimi nimefanya kazi ya kukatakata na mwanangu alifanya kazi ya kuitengeneza juisi yenyewe, mashallah. Yeye mwenyewe huenjoy sana kufanya hii ni kazi ya kutengeneza juice. Na saizi vile wako half time, mwenyewe amesema, "Mama, nitakaa jikoni na wewe nikusaidie saidie. Kila kama siku tunafanya juice, mimi ndo nitakuwa nafanya, ama kama tutafanya vitu vidogo vidogo, basi mama, mimi ndo nitakuwa nafanya." Na mimi nikamwambia sawa, na mimi namwachia nimpatie motisha na yeye aweze kusukuma saumu yake, maskini na yeye pia amefunga. Lakini unajua ukijikeep busy kama umefunga, saumu inakuwa inaenda vizuri. So baada ya kumaliza kutengeneza juice upande huu, nikaanza na upande wangu. Leo tulikuwa na aina aina ya nyama. So huyu ilikuwa ni kalamari na huyu ilikuwa ni kuku na ule mwingine ilikuwa ni jodari. So nikatilia maziwa mala, kuku pamoja na kalamari, nikatia pilipili manga kwa wote, nikatia chicken flakes kwa wote, nikatia naitwaje hiyo paprika kwa wote, nikatia manjano kwa zote, nikatia na chumvi kwenye zote pamoja na garlic ginger paste kwa nyama zetu zote, na pia nikazikamulia ndimu ama unaweza ukakamulia malimao, na pia nayo nilikamulia kwa nyama zote. So nikachanganya kalamari mwanzo, kisha nikamchanganya yule kuku, alafu nikaja nikachanganya na jodari. Tunaona zote zimechanganyika vizuri, mashallah. Alafu kisha huyu kuku mimi napenda nimtie kwenye vijiti, yani amarinetike akiwa iko kwenye vijiti already. So nikaanza kumweka kwenye vijiti vyetu. Hizi zinaitwa vijiti vya mshikaki ama tunaita skewers. Alafu ile kalamari nikaitia kwenye pressure cooker, nikaibandika motoni. Na kwa upande huu mwingine wanangu leo walitamani kufanya Zainab's Finger, wao wanapenda sana Zainab's Finger, nikawaachia hiyo kazi wao wafanye, mimi nikaendelea jikoni. So nikabandika maji haya nikayatilia na chumvi, na kwa upande ule mwingine vile ni viazi na vichemsha vile viazi vitakuwa vya potato wedges. So walivyomaliza kazi yao ya kutengeneza Zainab's Finger, akaanza kunisaidia na mishkaki. So mimi nikamwachia achome mishkaki. So hapa kwenye maji yetu ambayo tulikuwa tumeatilia chumvi yameshachemka, tukayatilia mchele, na kwa upande ule mwingine vikawa viazi vinaendelea kuchemka. So hatukuviacha viazi vichemke sana, ndio hivyo nilikuwa nishavitoa, yani unaviacha vichemke kiasi tu visiwe laini. Alafu nikabandika sufuria nyingine, nikaweka mafuta, nikatia na kitunguu. So baada ya kusotea kitunguu, katia garlic ginger paste, alafu katia zile big five, zile dawa za pilau tano, pilipili manga, iliki, karafuu, jira pamoja na cinnamon, kazichanganya ndani. Alafu nikatia na zabibu, korosho, na hapa niko na carrots na pilipili boga. So hizi zote zitakwenda kwenye mchele. So mchele wetu ulivyoiva, nikaumwagia maji, nikaanza kuassemble. So nikatia first layer ya mchele, alafu another layer ikawa ni ya huu mchanganyiko wa vitunguu namna hiyo. Kisha nikatia the last layer, alafu nikatia ule mchanganyiko uliosalia, nikautengeneza vizuri, alafu tutaufinika, tupunguzie moto, tuache mchele wetu uweze kujisteam. Na mchele ukiufanya hivyo ama ukiupika kwa hiyo design, mchele wako huwa unatoka vizuri, unatoka mmoja mmoja, yani unatoka very nice. Nikatupilia na ndimu pamoja na pilipili, na hizi zilikuwa pilipili za kuwasha pia huwa zinaleta harufu nzuri. Nikanyunyizia na mafuta hapo ilikuwa sijaonesha, alafu kisha ndo nitafinika niuache ujisteam. Alafu kwa hapa kando nikabandika mafuta, alafu nikatia kalamari, na kalamari kama unampika lazima ufinike. I mean kama unamchoma kwenye mafuta. So nilivyotia tu kwenye mafuta nikaanza kuifinika moja kwa moja kwa sababu inaruka, inaweza ikakuchoma. Alafu kwa huku nyama za kuku zilivyomaliza kuchomwa, hizo zinaitwa chicken kebabs. Nikafanya vitunguu pamoja na pilipili boga, nikanyunyizia na marination ile iliyobaki kidogo. So nikazisaute zote. Alafu huu mchanganyiko wa vitunguu nitaumimina hapo kwenye hizo nyama ya choma. Alafu nifinike vizuri nyama choma zetu ama Chicken kebab zetu ili ziweze kukeep hot na ziweze kukeep moist, halafu tutaziweka pembeni ili tuendelee na kazi nyingine. Na kwa upande huu kalamari zilikuwa ziko tayari, basi nikapunguzia moto kabisa, alafu ndo niweze kuzitoa kwa sababu ukifungua tu zinaruka. So kama hujui kufanya kalamari unaweza ukajichoma. Alafu moja kwa moja nilivyotoa tu kalamari nikaweka jodari kumchoma, na kwa upande mwingine nikabandika karai jingine. Baada ya kuona mchele uko sawa, nikaweka karai jingine na mafuta masafi ili kuchoma zile Zainab's finger. Unaona Zainab's finger zetu leo zimefungwa design design, yani kila mtu na design yake. Yule mkubwa ameibana vizuri na huyu mdogo amezifunga makubwa makubwa, lakini hivyo hivyo ni kitu wao wanakipenda sana. Kwa hivyo hata zikafungwa vipi wao watazila tu. Najua ni kwa sababu ya condensed milk huwa ina ile kisukari sukari, sasa wao wanazipenda sana zikiwa na hiyo sukari. So kwa upande wa huu jodari yetu ilikuwa yuko tayari, so nikamtoa nikazimia moto hapo, nikaendelea kuchomea Zainab's finger zetu. So Zainab's finger zilivyokuwa tayari nazo nikazitoa, nikaweka zile potato wedges. Zile potatoes nilizitilia pilipili manga, paprika pamoja na chili flakes na chumvi tena, ndio nikaziweka kwenye mafuta. Alafu kwa upande huu zile kalamari zetu nikaziweka kwenye frying pan, nikaongeza na ile marination yake iliyobaki, nikatilia na twaje maziwa ya lala kwa juu, alafu nikakatia katia dania ili iweze kuleta harufu nzuri. Na nafanya hivi kwa sababu nataka kalamari wetu asiwe mkavu sana, yani awe moist moist. Na wallahi huyu kalamari alikuwa mtamu, alikuwa mlaini, very very nice. Na hii ni recipe mimi mwenyewe nitairejelea tena, na I hope nyinyi pia mtajaribu inshallah. Na hii ndio ilikuwa ni setup yetu ya leo, mashallah. So tulifanya tu wali, naona wali ulivyo mzuri mashallah, ulishambuka, ulikuwa mtamu mtamu sana huu. Na hizi ndo potato wedges zetu nilivyokuwa naziweka kwenye container hiyo, nilitupia na dania kwa juu. Na hii ndo chicken kebab yetu mashallah. Na hii ndo kalamari. Unaona kalamari yangu haikutoka kukauka kama vile mbao, imetoka little bit moist pamoja na jodari wetu wa kuchoma. So hizo zote zinaingia kwenye plate moja na tunalia kwenye pilipili. Na katika vitafunwa tulikuwa na Zainab's finger pamoja na vikekis na vicookies. Hizi tulizilia kwa chai mashallah, na tulikuwa na fruit pembeni na juice kama kawaida. Karibuni.